Mtazamaji, tukiachana na masuala ya elimu, kwingineko ni kwamba Tume ya Kitaifa ya Huduma ya Polisi inawasaili mainspekta wakuu wa polisi 183 wanaowania nafasi ya naibu msimamizi wa polisi.
Usaili huo ulioanza siku ya Jumanne wiki hii utaendelea hadi juma lijalo kwenye afisi za tume hiyo katika jumba la CBK.
Mahojiano hayo, mtazamaji, yanafuatia kozi za mafunzo ya juu zinazonuiwa kuandaa maafisa hao kwa majukumu yao ya uongozi katika huduma ya polisi, kitengo cha polisi cha utawala pamoja na idara ya upelelezi wa jinai.
Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Polisi Eliud Kinuthia amesema mahojiano hayo yanalenga kuwatathmini maafisa katika nyanja za maongozi, usimamizi wa fedha, ujuzi wa mawasiliano, uadilifu, uongozi na usimamizi na kazi ya polisi kwa jumla.
And based on this assessment, officers who may not meet the requisite standard and may not pass the interview by bad luck, then they will be given another chance to be able to perhaps repeat or correct what is not found right.
Maafisa wote 183 wamehudhuria kozi za kuwapandisha hadhi kufuatia uteuzi ulioongozwa na tume hiyo ambayo ulizingatia ustahili na sifa ya kikazi.
We also look at the academic qualification, we look at their discipline record, we also look at their previous performance, and in the 6 month course, we look at how they perform in the various examinations.
Kinuthia aliongeza kuwa tume hiyo pia inalenga kuchapisha kwenye gazeti rasmi la serikali majina ya maafisa wote waliopandishwa hadhi kuwa masuperintendent wa polisi na kukabidhiwa majukumu ya kiwango cha juu ya kusimamia kaunti ndogo au zaidi.
The officers will also be subject to different disciplinary process, which is conducted by a special committee in the commission, so that we can be able to work together with the commanders to ensure that the disciplinary level and control as well as proper management of human resource is done.
Tangu mwaka 2019, tume hiyo imepandisha hadhi mainspekta 515 wakuu wa polisi. Tilio Marco, Darubini.